Tu upeleke masomo, uambie sheria ya nchi na pia sheria ya Biblia haikubali dhulma, haikubali kuchezea mtu, haikubali kukiuka haki za mtu, kwa sababu haki ya mwanamke ni haki ya binadamu. Sawa sawa, haki ya mwanamke ni haki ya, tuseme hiyo, haki ya mwanamke ni haki ya binadamu. Tuseme hivyo, haki ya mwanamke ni haki ya binadamu.
Haya, karibu.
Mimi kwa majina ni Lilian Kamudei Ekamais, First Lady Turkana County. Ninashukuru Mungu jioni wa leo kwa uwepo na ufadhili ambao amenipa. Jambo langu la kwanza siku ya leo ni kuwashukuru wamama wetu wa Turkana County. Haswa kama mimi First Lady nimefurahi vile wamekuja pamoja.
Hujambo popote mahali mlipo, natumai mwashinda vyema, buheri wa afya. Karibu katika Dira Kamili ya Jamii TV, hapa ndiko nyumbani. La kwangu jina ni Silas Rubani. Endelea kushare na kusubscribe maeneo ya YouTube channel. Ikiwa leo hii ni siku ya tatu kwa mkutano wa akina mama kufika kilele. Mkutano huo ambao umefungwa muda mfupi uliopita na mama kaunti Lilian Kamudei Ekamais ulipofunguliwa siku ya Jumatatu rasmi. Mkutano huo akina mama wamejadili mambo mengi ambayo huhangaisha katika maisha na wamekuja na mbinu mbadala ya kuweza kusuluhisha. Huyu hapa ni mama kaunti.
Na zaidi ya haya yote sitajivuna. Hata mabisa lo First Lady ya nita la mtu mche. Tunga lukwa lukwa. Kira paya kan, kolbe kirana peka. Kira na katoka kolbe na katoka nina waduri wote lebo mo.
Pande mwingine aidha, mama kaunti Lilian Kamudei amewashukuru sana kina mama kaunti ya Turkana kwa kuzidi kuendelea kushirikiana kwa pamoja pasipo na wivu wowote ule. Amesema wivu ni adui mkubwa wa ujenzi wa kaunti ya Turkana na taifa kwa ujumla. Amesema watashirikiana na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai Napotikan kuijenga kaunti ya Turkana na kuwasaidia wamama kuwapiga jeki katika biashara yao. Huyu hapa akizungumza alipohojiwa na Jamii TV.
Mimi kwa majina ni Lilian Kamudei Ekamais, First Lady Turkana County. Ninashukuru Mungu jioni wa leo kwa uwepo na ufadhili ambao amenipa. Jambo langu la kwanza siku ya leo ni kuwashukuru wamama wetu wa Turkana County. Haswa kama mimi First Lady nimefurahi vile wamekuja pamoja kusikiza maongezi ya wafadhili ama wasaidizi ambayo wamekuja kutupatia funzo ambaye tuko na changamoto kwa ulimwengu mzima ama Turkana tukiwa wamama. Na tunajifunza juu ya kuweza ni njia gani tunaweza kujisaidia tukiwa wamama. Lazima tujitokeze, tufanye kazi ya bidhaa ambayo ni ya biashara, tuweze kusaidiana tukiwa wamama, tuweze kuinuana tukiwa wamama ama katika familia. Jambo langu la pili, nikiwa First Lady Turkana County, kuna jambo ambaye nimeweza kuzungumza nao wamama, kujitokeza kusaidia wamama wajane na wale single mothers ili kuweza kuwasaidia kwa njia ya biashara ili waweze kujisaidia na kusaidia mafamilia zao. Jambo langu la tatu, ninahimiza wamama wajitokeze kwa namba kubwa sana kujipima hali ya afya ya mwili kulingana na ugonjwa huu ambaye ni ya saratani ambaye imeweza kukumba wamama katika Kenya mzima. Ni lazima tujitokeze, tujipime na tujue afya ya mwili zetu vile iko. Na lengo hii ya siku ya leo ni wamama kutoka sub county karibu 7 wako wamekutana hapa Lodwar ama Turkana kuweza kuelimishana wenyewe kwa wenyewe, kusaidiana na pia kupata funzo na kwa wale wasaidizi wafadhili, ni njia gani tunaweza kujisaidia tukiwa wamama, ama tunazungumzia juu ya udhuluma tukiwa wamama, vile wamama wanadhulumiwa na wazee pia wanadhulumiwa kwa njia moja wala nyingine. Hii ndio funzo ambayo tumekuwa naye siku ya leo tukiwa wamama, na mimi nikiwa First Lady Turkana County.
Hampigi makofi.
Kwingineko, Daktari PhD Susan Aletia aidha amewarai akina mama kuendelea kupanda miche wanakotoka. Amesema kupanda miche kutaweza kuwezesha kukabiliana na mabadiliko ya hali ya anga. Amesema mabadiliko hayo huleta taabu nyingi ikiwemo ukame, na amewasihi akina mama kupanda miche kwa wingi pasipo na kukata ovyo ovyo. Huyu hapa akizungumza alipokuwa kwenye mafunzo kwa darasa la mwisho.
Actions ama mambo ambayo yatakayosaidia environment yetu kuwa mzuri. Tukiambiwa tupande miti, tafadhali tupande miti, tukuze hizo miti ili iweze kuleta mambo ambayo ni mazuri ama mabadiliko ambayo ni mazuri. Lakini tukiendelea jinsi tunaendelea, kwa sababu nabo tani etubete nkitonoi. Arai ngae? Ni kitungi nabo tani. Apakata kichu na kichani akon environment. Enyesutu. Ani inyesuni environment eng'oi. Eng'oi. Tobilun niyo. Na iumia ralto ngitunga ngiarei. Arai jik ngoni ngitunga lubek. Tutunze environment tafadhali. Sawa sawa? Tutunze environment. Kwa hivyo, ninawatakia mema mnaporudi katika sehemu zenu za makazi. Mungu wa amani awalinde, awatunze, awasaidie, msafiri salama. Until the next time, Mwenyezi Mungu tena akitupatia nafasi, tutakutana, tutashukuru. Sawa sawa? Kwa hivyo nataka kuchukua nafasi hii.
Kwenye hotuba yake, mama kaunti aidha ameweza kuwasihi akina mama kuendelea kushikana mikono kwa pamoja na kusaidiana. Amesema hilo litaweza kufikisha kaunti ya Turkana mbele. Amesema endapo kutakuwa na mikutano mingine kama hii siku za usoni, kuweza kumfahamisha ili aweze kutembea nao sako kwa bako. Amesema watashirikiana na serikali ya kaunti ya Turkana ili kuweza kuwasaidia akina mama kuwapiga jeki katika biashara yao ili waweze kujisaidia na kujimudu kimaisha. Amesema yuko mstari wa mbele yeye pamoja na gavana wa kaunti ya Turkana Jeremiah Lomorukai Napotikan kuwasaidia wakazi wa kaunti ya Turkana. Silas Rubani, Jamii TV.